E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa, uko good kabisa na unazidi kufurahia day yako. Nikueleze tu ya kwamba leo ndio ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria. Kila mtu alikuwa yuko updated, anafuatilia mitandao ya kijamii, anafuatilia social media ili aweze kujua ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakifanya siku hii ya leo, ikiwa kabisa tunaelekea ukingoni kabisa wa mwaka 2019, na kile ambacho Diamond Platnumz alikiahidi ya kwamba anaenda kufanya historia katika mkoa wake ama kikwao kwao, home sweet home. Unajua mkataa kwao siku zote ni mtumwa bwana. Ukitaka tu kukataa kwenu basi unakuwa ni mtumwa. Kila mahali ukienda lazima tu utafukuzwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini Diamond Platnumz ameamua kuonyesha uzalendo. Miaka yake 10 ya safari ya mziki ameamua kabisa ya kwamba akasherehekee kwao, ndiko baraka ambako ilitokea. Ndio maana yeye akastendi hapo ambako yuko mpaka sasa hivi, ingawa bado hajafikia mafanikio ambayo watu wengi wanatarajia, maybe msanii mkubwa kutoka Tanzania afikie, lakini at least amepambana na amefika sehemu ambayo watu wengi walikuwa na intention ya kwamba Diamond Platnumz anaweza kufika pale. Nikueleze tu ya kwamba safari imeanza leo, mastaa wengi sana wako ndani ya treni kuelekea kabisa katika ile siku ambayo ilikuwa imepaniwa. Watu walikuwa wamepanga, wanatamani wajue mengi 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 zaidi. Kuna moja kati ya maajabu ambayo Diamond Platnumz ameyafanya, watu hawakutegemea kabisa kama katika ile plani ya kusafiri kuelekea Kigoma kupitia treni ambayo safari imeanza leo saa 6, watu hawakutegemea kama Diamond Platnumz atafanya hivyo alivyofanya. Wakati wakiwa safarini bana, mambo mengi yaliendelea. Unajua vibe liko la aina nyingi sana kwenye treni, wako watu wengi sana, lakini moja kati ya mtu special kabisa ambaye yumo kule na ameongozana na watu wengine kabisa katika ile safari ni mdada Tanasha Donna Oketch, mpenzi halali wa Diamond Platnumz. Hivyo basi watu wakajiuliza, vipi, what is happening? Maana Diamond Platnumz amefanya kitu fulani hivi cha kisurprise. Hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea Diamond Platnumz angefanya hivyo ambavyo amefanya. Diamond Platnumz ameweza kusimamisha treni ya wakati wakiwa safarini bana, akasimamisha katikati ya safari, na ilikuwa maeneo fulani hivi ya Morogoro, ilikuwa maeneo ya Morogoro ambako aliweza kusimamisha treni ili watu waendelee kuburudika zaidi, na akaamua bana kuperform wimbo, unaona, akaperform zake Baba Lao, moja kati ya wimbo mzito sana, na Diamond Platnumz akafanya maajabu hayo hapo, akaamua kabisa kuimba Baba Lao. Kwa hiyo akafanya performance bonge ya performance, na treni ikaanza kusimamishwa maeneo ya Morogoro, watu wakaendelea kuenjoy, na kweli watu wanaenjoy kinoma noma kule ndani, yani wanakula luxury. Na Diamond Platnumz katika moja ya exclusive ambayo ilinaswa ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilifanywa na moja kati ya media Wasafi, aliweza kueleza kabisa na kusema ya kwamba watu ambao wataingia kwenye ile treni hakuna masuala ya kulipia, hulipia hata shilingi moja, hata shilingi zero ulipii, itakuwa ni free, no charge. Alafu pia vile vile chakula, vinywaji, burudani ni bure mpaka watu watakapofika Kigoma. Jamani, wasanii wako wengi sana ndani ya treni ile pale, kila mtu jamani ameanza kuenjoy kwa namna yake, kila mtu anakula shavu kwa jinsi ambavyo yeye anaona kwamba inampasa kuenjoy. Waendelee kusherehekea miaka 10 ambayo Diamond Platnumz amefanya yake kwa nchi ya TZ na katika pia maisha yake. Unajua uzalendo ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wanakifurahi pale wanakoona kwamba inatekelezwa ile amri ambayo Diamond Platnumz anafanya. Everyone bado yupo anasubiri kuona ni kipi ambacho kitaendelea, na wengine wengi ambao wako kwenye ile safari watafanya vitu gani ambavyo vitakuwa ni vya kitofauti kuliko wengine wengi ambao wamewahi kusafiri na Diamond Platnumz kwenda kwenye show mbalimbali wakafanya yao, lakini inategemewa pia hii iwe ni moja kati ya tour ambayo itakuwa ni ya kitofauti kabisa kuadhimisha miaka 10 ya mafanikio ya Diamond Platnumz katika industry nzima ya music ambayo anaenda kufanyia kule Kigoma. Na maandalizi yameanza kama hivyo, kama kule Kigoma kiukweli wamemkaribisha kinoma noma, bango yako kila mahali, wakiendelea kuonyesha kabisa kwamba still bado wanamhitaji Diamond Platnumz, wanataka Diamond Platnumz karibu nyumbani, ajisikie yuko home kabisa, aendelee kula luxury, aendelee ku feel like, si nikuelezeje, unajua mtu akiwa nyumbani anajisikia yes, yani yuko kwenye ardhi ya nyumbani, mabaraka kama yote. Lakini kwambie tu safari hiyo ya kuelekea hiyo tarehe 31 Disemba ambayo itakuwa ni siku kubwa sana ya kihistoria, mastaa na wadau mbalimbali kiukweli wameshaianza safari, wako ndani ya dinga, ndani ya treni ya kuelekea Kigoma kwenye sherehe ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Mdada Tanasha pia hajaacha nyuma, nimekueleza tena. Na mdada Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mdada ambaye huwa anapenda sana burudani, anapenda muziki kinoma noma, ingawa tu ni basi kwa sababu pia Naseeb Junior hawezi muacha hivi hivi enjoy, lakini ana enjoy kinoma noma. Ameweza pia Pia baadhi ya video na viclip katika Insta story yake akionyesha jinsi gani ambavyo anaburudika kuona Watanzania wanaungana na Mtanzania mwenzao kusherehekea ile miaka yake 10 ya mafanikio ya mziki kwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amefunguka kabisa na kusema kwamba wapo ambao walipigwa majungu kwa sababu yake, wapo ambao walibezwa, wapo ambao walitengwa kwa sababu tu ya kumsupport Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye hao basi ameamua asiwaache hivi hivi, pia ameamua kuwachukulia kama ndugu zake kabisa wa karibu, na ndio maana mpaka sasa hivi anaungana nao na yuko nao safarini kabisa kuelekea kule Kigoma. Mimi nikueleze tu kwamba everybody yuko updated, anataka kujua nini kitatokea, what will happen, nini ambacho kinaendelea ndani ya treni. Ndani ya treni Bongo T wanakusogezea kila kitu ambacho wewe ulikuwa ukifahamu, lakini ni lazima sasa ukifahamu ili ujue kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye amejipanga kinomanoma, na ndio maana amepata mabavu. Unajua treni ina umiliki wake kwa sasa hivi, maana yeye ndiye yuko kule na watu wake na kila kitu. Kwa hiyo yani anajiamini, na ndio maana akasimamisha treni maeneo ya Morogoro, alafu akafanya performance ya Baba Lao kama yote, akaimba ule wimbo wa Baba Lao akionyesha kabisa kwamba ni kweli Diamond ni Baba Lao. Ndio maana watu wamempokea, watu wanatamani waende wote, lakini ndio hivyo tu, haiwezekani. Treni iko full full full. Yani mimi nikueleze tu kwamba hata wasanii wengine wamekosa pa kukaa kwa sababu imejaa kinoma noma, lakini watu bado wanaburudika, watu wameongozana, kila mtu na mwenzake, yani ni full bata, full kumsupport Diamond Platnumz, maana ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli amesupport wengi na pia anajali jamii kwa namna moja ama nyingine, na mafanikio yake yanaonekana, na amefanya hichi kitu free free free, na amesema kabisa ya kwamba pale ambako wasanii wote watafika Kigoma, hata mahotelini wanaenda kulala bure. You can't imagine, eh? Ya amesema ni kwa nini afanikiwe kwa miaka 10 ingawa bado hajafika anakotaka, lakini kwa nini sasa awe selfish? Kwa nini vile vitu ambavyo yeye amevipata avibanie banie? Ameamua kushare na wenzake na kushirikiana na wenzake wote ambao waliteswa kwa namna moja ama nyingine ili tu waweze kumsupport. Hivyo ameonyesha utofauti mkubwa sana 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 Diamond Platnumz, na ndio imeanza kinamna hiyo. Tusubiri mengi sana kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo yeye amepanga kuyafanya kwa mwaka huu 2020 ambao unaanza, na anaenda kumalizia mwaka wake 2019 na watu wake wa Kigoma, home sweet home, nowhere like home. Jamani, home ni pazuri, ndio maana Diamond Platnumz ameamua kufanya yake. Safari ndio imeanza, mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuiva. Wapo wengi sana ambao walikuwa wanatamani kuongozana na Diamond Platnumz, lakini imeshindikana kwa namna moja ama nyingine. Kuna waliopata dharura, kuna wengine pia hawakufanikiwa kupata mwaliko kama huo hapo, lakini anawapenda wote na anatamani Watanzania wote wangeongozana naye kufika Kigoma, lakini imeshindikana kwa sababu ya nafasi. Alafu pia kuna wale vipaumbele jamani, wale ambao wako naye karibu zaidi anawajali, na pia vile vile anawajali Watanzania wote, ndio maana anazidi kuchoose na kuamini kabisa ya kwamba vile ambavyo kila kitu mtakipata live, basi mtakuwa mnashirikiana naye na mtakuwa pia na nyinyi mko kwenye ile show, kwa sababu mtatazama kila kitu ambacho kinaendelea. Imani mambo yanazidi kupamba moto, watu ndani ya train wanacheza si ngoma za asili, si Baba Lao, kila mtu kuna vibe lake, yani ni bata kama yote, maana wanashare upendo na wanaamini kile wanachokifanya. Mimi nikueleze tu kwamba ukiwa mchoyo wa fadhila na kuacha kutachi na Bongo, kusubscribe na kutana notification, basi utapitwa na mengi sana ambayo kwa sasa hivi yanaendelea ndani ya treni kuelekea kabisa ile safari ya kihistoria kule Kigoma na Diamond Platnumz. Mimi nikueleze tu kwamba ukiwa unaendelea kutazama na kuifuatilia Bongo T utapata kufahamu mengi zaidi. Pia vile vile usisahau kabisa ku drop that comment of yours, utueleze wewe unafikiri Diamond Platnumz kusimamisha treni katikati ya safari na kufanya performance ametisha ama amezingua? Unaelezea tu jinsi ambavyo wewe unaamini kwa namna moja ama nyingine, na utueleze kabisa ya kwamba wewe unaonaje hiyo safari itakuwa ni bonge ya safari, na unaamini kabisa ya kwamba anaenda kukinikisha kinoma noma, na pia ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo ameifanya. Unakubali kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye anaenda kufanya maajabu yake akatakapofika Kigoma. Show ya Mbeya tuliona tu, hiyo ni moja kati ya show ambayo iliacha watu wengi midomo wazi, kila mtu mpaka sasa hivi anaizungumzia. Haijaisha show ya Mbeya, pia wanataka kwenda kukinukisha Kigoma. Tusubiri, we have to wait na tujue nini hasa ambacho kinaenda kuendelea kule Kigoma. Mambo ya taifa ama mambo yanazidi kuchachama. Nikueleze tu kwamba mimi sina la ziada. Moja kati ya story kubwa nilokudondoshea ndio hiyo hapo, maajabu ya Diamond ambayo anazidi kuyafanya ndani ya treni. Kwanza kabisa kusimamisha treni, maana anaumiliki kwa sasa hivi, yeye ana mamlaka kabisa juu ya treni ile. Alafu pia vile vile kufanya bonge ya performance na kuimba ule wimbo wa Baba Lao. Mambo ni mengi.
Sasa hivi jamani, safari ndo kwanza imetaradi, watu wanazidi kudamshi, watu wanazidi kuenjoy, watu wanacheza, si mdundiko, si ngoma za kiasili, yani kila mtu yuko na vibe lake kiukweli. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuiva. Mimi nikueleze tu ya kwamba mjini mambo sasa hivi bana yameingiliana, mambo yanazidi kuwa moto, lakini sisi tunakusogezea stories zote ambazo zinazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Drop that comment of yours. Pia nikushukuru sana ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one up to now. East to East, we always the best. Yeah. Bye bye.